Mzee Mpili leo kaingia.
Asante sana, shukrani, asante sana, shukrani, asante sana, asante sana babu, asante sana babu, kijana wangu, karibu.
Karibu karibu Mzee Mpili bwana. Karibu bwana nyumbani kwangu. Jamani, nimemleta Mzee Mpili jamani. Naomba kaeni vizuri sawa.
Asante sana,
Huyu jamani ndo mamangu, Mzee Mpili ndo mamangu.
nakubali,
Huyu ndo mamangu mdogo. Hawa ndo wazazi wangu.
shukrani sasa.
Ndo mama zangu hawa. Umewakuta nyumbani, umekuja kunitembelea, umepata bahati na wewe umekuja umewakuta.
Bahati kubwa sana hivyo nyamka hapa na nyinyi mkuja
Kabisa. Huyu anakaa Sinza, huyu anakaa Kigamboni, wote wana makwao.
baraka kubwa, baraka kubwa kukuoneni, na hii mipango ya Allah kaineemesha kukuoneni, nashukuru sana.
Mimi jana unajua nimefurahi kukuona kwa sababu jana
Basi babu Haji haina tatizo.
Mke wangu kwa njoo.
Mzee Mpili, jana mimi nimekusikia kwenye arena kwa sababu mimi mpenzi sana kuangalia arena.
Njoo basi nani. Njoo. Njoo basi.
Sawa.
Nilipoona vile ulivyonizungumzia mimi nikasema lazima utakuwa unanijua.
Nakujua ndio.
Mpaka baba yangu kumbe unamjua ukamtaja jana.
Jamani, huyu mke wangu mmemwona? Kavaa nini?
Nimefurahi sana.
Hebu onyeshe basi. Unaona Mrs. Bugatti? Kesha mzee huyu bwana alikuwa Yanga.
Nishamchukua huyu.
Lakini sasa hivi kamfuata mumewe yuko Simba.
Sasa.
Umeona amevaa jina langu Mrs. Bugatti.
Sasa.
Mke wangu msalimie Mzee Mpili wewe. Umekiona chombo hicho?
Acho. Ya kwangu kifupi tu, sina maongezi marefu. Mimi nashukuru amenichukua babu Haji kanileta kwake, na ahadi aliyoahidi katimiza, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, na mama yake vile vile, mama yake mkubwa, mama yake ndogo, nimewakuta wote na dada zake. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Wako katika nyumba, nimeiona nyumba iko nyumba mzuri, haina tatizo, safi kabisa, wallahi adhim. Nimeshukuru Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hayo ndio yanatosha, yanatosha.
Mzee Mpili, watu wengi wanafikiri kwamba mpira ni uadui, lakini tumeona leo umepata nafasi, umeonana na Haji, amekupa zawadi yako.
Na sikutegemea huu mpira ni kitu burudani. Mpira unaitwa burudani. Mpira uko katika uadui. Nasema ukweli, mimi sikutarajia. Lakini Haji namshukuru kweli kweli. Mungu amzidishie umri mrefu babu huyo. Na mambo yake yaende vizuri kwa uwezo wa Allah, amfanyie mepesi. Nashukuru sana.
Unawaambia nini sasa mashabiki ambao
Mashabiki wasilete uhasama. Unajua mpira hutaki ugomvi, mpira hutaki kutupiana mawe, hivyo vitu havipo katika mpira. Wakati wa nyuma watu walikuwa wanacheza mpira, wakimaliza game wanakumbatiana, wananunuliana soda. Kwa lilivyo kitu, huo ndio mpira. Kwa lilivyo mpira hauna uhasama. Watu wanazikana kuhusu mpira. Wallahi, zamani watu wanazikana, mtu anakwenda kufanya faraja kwake, anakaa pale hata matanga. Timu na timu wanakaa matanga mpaka inamalizika Tanga, watu anaanua, anarudi nyumbani kwake. Hilo kitu sahihi, sisemi maneno ya kubahatisha. Wakati wa nyuma ndio ilivyokuwa hivyo, sio uhasama. Namshukuru Haji bwana, asante sana baba. Babu yangu nakushukuru sana. Nakushukuru sana babu yangu, asante sana.
Okay, Haji umepata nafasi leo kukutana Mzee Mpili, umempa zawadi yake. Maneno mengi yalikuwa yanaongeleka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Haji hawezi kutoa pesa hiyo, lakini umemfanikishia na umempa maboksi ya Asas aende kunywa maziwa nyumbani kwake.
Wengi
Neno moja kwa Mzee Mpili ambaye hakupata nafasi ya kuonana naye, lakini leo umepata nafasi ya kuonana naye nyumbani kwako.
Kwanza nashukuru tumeonana na Mzee Mpili, nilimpigia simu. Mimi ahadi ile sikutoa kwenye vyombo vya habari. Nilimpigia simu mwenye Mzee Mpili. Mzee Mpili, iwapo ukinifunga mimi nitakupa milioni 1.
alipiga simu. Ni kweli kasema.
Na Mzee Mpili akaikumbushia ahadi yake kwenye vyombo vya habari. Kwa mimi wajibu wangu kutimiza ahadi. Bahati mbaya baada ya mechi nilisafiri kikazi, nimerudi leo, lakini nikamtafuta, nikamwambia Mzee Mpili, bwana uko wapi? Nikamfuata Kariakoo, nikapita naye kwenye klabu yake ya Yanga, wakamuona naondoka naye, wakashangilia, wakashangaa kwanza kuniona mimi na Mzee Mpili kwenye gari. Ilikuwa surprise.
Walishuhudia sana.
Kila mahali watu wanakuwa surprise, lakini nimemleta nyumbani kwangu, mfanya naye kidogo angalau interview. Bahati nzuri nimewakuta wazazi wangu, nao wamekuja nyumbani, basi imekuwa raha na amewaona wazazi wangu, wamefurahi.
Raha sana, raha sana. Raha sana.
Mpira ni furaha.
Sana.
Mpira sio vita.
Sana.
Mpira ni anachokifanya Mzee Mpili kwa timu yake, anaisaidia kuhamasisha.
Furaha. Ni kweli.
Ninachokifanya mimi timu yangu licha ya kuwahabarisha, lakini nahamasisha.
Ni sahihi.
Usitegemee Mzee Mpili aje kusema Yanga itafungwa, au usitegemee Simba mimi nije kusema Simba itafungwa.
Ni kweli. Hawezi kusema.
Watu wasema bwana, kwa nini unaambia wachezaji wetu wameokotwa? Sisi mbona tuliambiwa tunatoka matopeni? Mbona tuliambiwa tunashindia miogo sijui na kitu gani? Ndio lugha za kuhamasisha.
Ya michezo, ya michezo.
Hizo ndo lugha za utani. Yaani mimi siwezi kwenda kusema Simba leo itaenda kufungwa, wala Mzee Mpili hataki, hata msemaji wa Yanga.
Ni lugha za mpira, Watanzania wavumilie, wasije watu wapya ndio wanatuletea tabu. Wanadhani mpira ni uadui.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mpira sio uadui, mpira ni starehe.
Ni kweli, ni kweli. Watu wapya wanatuletea wadui kweli.
Mpira watu wapya.
Ni kweli kabisa.
Watu wapya wanaokuja wanaojua mpira kwenye mitandao, lakini sie tunajua football. Mimi nimekubali, wewe dhani milioni mzee Mpili ataenda Mzee Mpili hawezi kwenda kuongeza mke.
Muda mrefu.
Eti mzee.
Siongezi nke.
Eh?
Mambo yanke sina bango nayo.
Hauna?
Mungu umenijalia.
Mzee Mpili kwa unaenda kuifanyaje?
Hii itanisaidia katika ukulima. Baba mimi nalima.
Basi.
Hii sasa hivi kuna mambo mengine ya kusafisha mashamba.
Kweli.
Najua imenisaidia sana babu yangu, namshukuru. Hasa shamba langu litakuwa jeupe. Haina shida. Haki ya Mungu. Sisemi neno tani nke, sina mpango na nke. Niongeze nke itanisaidia nini?
Maana watoto wa mjini wakishasikia sasa hivi una kimilioni wataanza kutafuta namba yako akupigie.
Wapi mimi anipati nke.
Eh?
Anipati.
Akupati mtu.
Anipati nke. Anipati nke. Hivyo hivyo. Do.
Mtu anaweza kasikia mzee Mpili ujambo.
Kweli, hiyo mimi anipati babu.
Kweli eh?
Hiyo kadunda hiyo.
Kadunda.
Haya medunda hiyo.
Mzee Mpili, kwa hiyo za vipi kuhusiana na safari ya Kigoma sasa?
Safari ya Kigoma mimi process yangu bado haijakuwa sawa. Kwa kweli sijajua, lakini mimi nilikuwa mwenye hata nisende. Lakini babu yangu yeye ananiambia mtamwambia fulani, atamwambia tajiri huyu nani rafiki yake huyu Harisi hapa katika engineer tajiri yake, nitamwambia kukatia tiketi ya ndege. Ikiwa
Atakukatia tiketi ya ndege. Nitaongea na Hayes amkatie tiketi ya ndege. Haiwezekani mzee Mpili kawapa hamasa alafu ampandishe daladala bwana. Hiyo haiwezekani.
Sawa.
Haiwezekani wewe uondoke na treni, unatakiwa upandishe daladala ili ningekupiga tano kule.
Asante sana.